Karibu Tuzo Online.
Isivyo bahati, pamoja na kucheza mpira mkubwa, lakini mmepoteza goli 1-0, maanake alama tatu mmeziacha Gine. Kwako wewe kama shabiki, mechi kwanza ulionaje na tafsiri yako ni nini? Inaashiria nini hizi alama tatu ambazo mmezipoteza?
Kwanza mi kama shabiki wa Simba sijapokea vizuri matokeo, lakini kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa.
Mchezo umeanza salama na umeisha salama, hatujapata majeruhi, mechi imeisha salama, kila mchezaji ametoka yuko vizuri. Kwa hiyo yote kwa yote tujipange kwa mechi ambazo zingine ziko mbele yetu. Mechi ya leo imeshaisha, hata ukifanya nini ukifanya nini. Hii mechi ni ngumu kwa sababu mchana nilikuwa naifuatilia Horoya, naifuatilia Simba.
Sasa.
Nilikuta kampuni nyingi za kubahatisha waliweka pointi ambazo zinafanana. Unaelewa eh? Ina maana kama wameweka pointi za kufanana, ina maana ni mechi ngumu ambaye mechi haionyeshi kuwa nani anaweza akapata matokeo. Kwamba ya kwa michezo ya kubahatisha wakikuwekea, kwa sababu ilikuwa 2 40 2 40.
Hivi ndio ilivyo hivyo eh? Ni wataalamu bwana, mimi sielewi.
Ina maana ikiwekwa hivyo, ina maana mzani uko sawa.
Mzani uko sawa. Okay.
Unaelewa? Na kama mzani uko sawa, ina maana yoyote hapo anaweza akamfunga mwenzie, lakini hakuna mbabe hiyo mechi.
Sasa.
Unaelewa? Ina maana kwenye rekodi za kawaida kwamba umekuja kuangalia hakuna mbabe, lakini yoyote anaweza kupata matokeo. Unaona? Na ndio kilichotokea. Umeangalia kwamba Horoya wametuwai kipindi cha kwanza dakika kama ya 20 30 wanapata goli. Baada ya hapo kipindi cha pili Simba anauchukua mchezo wote. Unaelewa eh? Mchezo wote kipindi cha pili ulikuwa mkononi kwa Simba. Simba ndo alikuwa anatembea na matokeo. Yaani Horoya mwenyewe kwenye mechi alikuwa anajua kabisa anaweza akafungwa goli nyingi. Unaelewa? Angalia nafasi aliyokosa Boko, tumekosa nafasi kama mbili, na moja yeye na golikipa anaikosa, unaona. Kwa hiyo yote kwa yote kwamba ni mchezo ambao wa klabu bingwa, ndo mechi za kimataifa jinsi gani zinavyokuwepo. Mtu anachukua ile advantage ndogo ya kupata nyumbani kwake pointi tatu muhimu sana, kwa sababu ni hatua ya makundi, ni mechi za klabu bingwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kupata pointi tatu nyumbani kwako kuliko sehemu nyingine yoyote, kwa sababu usitegemee Horoya akija kwa Mkapa anapata pointi tatu. Atapigwa goli nyingi sana mpaka yeye mwenyewe atashangaa.
Bana wewe.
Kwa sababu nimeona timu yake inavyocheza, sijabahatika kuziona Horoya ikicheza. Nimeiona leo ikicheza. Sifikiri kama ina mabadiliko makubwa sana ikija kwa Mkapa. Haina mabadiliko makubwa sana. Nimeangalia wachezaji walioingia, nilitegemea labda walioingia ni wazuri zaidi ya wale wanaocheza, kumbe na wao wana first 11 ni bora kuliko waliokuwa kwenye benchi. Kwa hiyo kivyovyote kwa Mkapa atachukua pointi tatu kutoka kwao.
Unataka uniambie baada ya mchezo huu manake ni kwamba mnalazimika kushika nafasi ya tatu, mkiwa nyuma sasa ya Horoya ambao anashika nafasi ya pili ukiongozwa na Raja. Matumaini kwenye baada ya mchezo huu wa kwanza yanaendelea kusalia namna gani?
Kwanza katika makundi ya mechi hizi za kafu, Simba mimi naweza nikaona naona tena kwa mara nyingine Simba ndo limebeba, ni kundi lake ndo limebeba bingwa. Unaelewa?
Yaani bingwa anatoka kundi C.
Ya. Kwenye kundi C. Kwa sababu kama utakuwa sichukui sana, sipendi sana kuwa kwenye ile rekodi. Msimu miwili iliyopita tulikuwa na kundi alikuwa Al Ahly, alikuwa nani, lakini bingwa alikuja kutoka kwenye kundi letu. Unaelewa? Kwa hata msimu unaona kwenye kundi C ndo kuna bingwa. Angalia Wydad jana akamchapa mtu goli Raja Casablanca eh? Jana akamchapa mtu goli 5. Unaelewa? Vipers si wabaya, ni wazuri, kapigwa goli 5. Unaona? Angalia leo mechi ya leo, sawa? Angalia mechi ya leo Horoya anajitahidi nyumbani anapata goli 1, anapata pointi 3. Unaona? Kwa hiyo ni kundi ambalo ni kundi gumu na ni kundi ambalo unamuona kabisa bingwa anatoka kwenye hili kundi. Unaelewa? Bingwa wa mashindano ya msimu wa klabu bingwa Afrika anatoka kwenye kundi C kwa sababu ndo kuna timu ambazo zinaonyesha umwamba halisi wa football. Unaelewa? Yaani zile timu nne ambazo zilizowekwa, timu zote kali. Unaelewa? Japo unaweza kusema Vipers mbona ya kawaida sana, hapana. Yaani enjoy, angalie Vipers ni nzuri sana. Vipers imetoka sare nyumbani kwake, imeenda kumtoa TP Mazembe nyumbani kwake. Yaani nyumbani kwake katoka sare, kaenda kule ugenini katoa sare, kamtoa mtu sare kwa penalti. Kwa hiyo sio timu ambayo ya kuibeza. Kwa hiyo Simba katika kundi lake ana timu ngumu, na ndio maana mechi zetu inabidi tucheze kimipango zaidi. Yaani tuache sasa hivi mashabiki wa Simba kuhitaji burudani kwenye mechi za CAF. Tuhitaji zaidi pointi 3 kwanza, alafu burudani itafuata.
Na baada ya hapo mnakwenda kukutana na vinara wa kundi sasa, kwa maana ya Raja, mechi inayofuata, weekend inayofuata. Matumaini yanakuwa namna gani kwenye mechi hii? Kwa sababu tayari alama tatu mmeshaziacha Gine, zinazofuata zitakuwa ziwe alama tatu ambazo mnapaswa kuzipata nyumbani. Na kwenda kukutana na kinara.
Wa kundi.
Na ndio maana nasema kwenye kundi C ndo kuna timu babe, na kwenye kundi C ndo kuna timu ambazo unaziona kabisa kwamba ubingwa unaenda kuchukua.
Oh, kina Mamelodi hawa wewe.
Japo watu ukiuliza wanakuambia Mamelodi, sio wanakuambia sijui na Al Hilal, sio, lakini kundi C ukiliangalia limeshiba ujue.
Al Ahly.
Limeshiba, lina watu ambao hawana njaa. Yaani nikizungumza wameshiba, watu wameshiba, alafu wana njaa ya mafanikio. Ukizungumza labda tuchukulie labda ukimzungumza Mamelodi, ukimzungumza Al Ahly, ni watu ambao unaona kabisa wana njaa ya mafanikio lakini wana njaa ya kuongeza. Lakini huku kuna watu ambao wana njaa ya kuhitaji. Unaelewa? Horoya hajalichukua. Unaelewa? Labda mtu ambaye tuliokuwa naye ni Wydad Casablanca. Lakini naye pia ana njaa ya kulihitaji. Unaona? Kwa hiyo ni kundi ambalo gumu. Mechi inayofuata ya kimataifa tunakuja kucheza na Wydad Casablanca.
Raja.
Na Raja Casablanca. Raja Casablanca ni mechi ambayo itakuwa ngumu sana. Unaelewa? Lakini wale ni Waarabu sio?
Sawa sawa.
Alafu kwa Mkapa sio?
Wa Morocco wale.
Waarabu wa Morocco ndio wote Waarabu, alafu kwa Mkapa sio?
Sasa.
Mechi itakuwa saa moja, saa moja, saa moja nafikiri. Mechi itakuwa majira ya saa moja, au sio? Basi mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba na wafuatiliaji michezo wote, hiyo mechi hiyo Mwenyezi Mungu akijalia nitakuwa uwanjani. Amekoswa koswa hapa anapigwa tatu.
Nimerekodi. Endelea, rudia.
Amekosa kosa anapigwa tatu. Kwa sababu Raja Casablanca huyu huyu ambaye katoka kumfunga Vipers goli 5.
Raja Casablanca.
Sikiza, ngoja niwaambie kitu kimoja.
Amekoswa koswa na mnyama hapo.
Unajua mkiangalia Simba kwa kuangalia tu mechi zake ambazo anazocheza kama hivi hamtuelewa. Lakini angalia Simba inavyocheza kimipango kwenye mechi ya kimataifa. Angalia wale wachezaji ambao mnaona wa kawaida hivyo, angalieni kimataifa jinsi wanavyofanya vitu. Unaelewa? Ni wachezaji ambao wanacheza kimipango zaidi kuhitaji pointi 3, lakini angalia leo mechi ya leo. Sawa? Ni imetokea tu bahati mbaya visivyo kwamba bahati haikuwa kwetu. Lakini leo tulikuwa tunatoka na pointi zote 3 nyumbani kwao.
Bwana, shukrani sana. Tuzungumze na Roja hapa.
Asante.
Roja, mechi imeisha. Ndugu yako anakuambia haijawa bahati tu, lakini zilikuwa ziwe alama tatu za kwenu.
Kweli.
Wewe umeitazamaje mechi?
Kwanza game ilikuwa nzuri. Game ilikuwa safi na ilikuwa tafu. Unajua kipindi cha kwanza jamaa walicheza mpira mzuri sana. Kipindi cha pili Simba mpira yote tukasi hapa. Kimi nasemaje, ndio game ndio ziko hivyo. Lengo letu tupate pointi 3. Wametuini pata wao ndio watufunga wapata pointi tatu wao, haina shida, tujipange katika mechi inayofuata.
Nini ambacho kilikuwa kinakuumiza pengine wakati mechi inaendelea?
Tumekosa magoli mengi sana, nafasi nyingi sana tumekosa. Unajua kama John Bocco akakosa magoli kama nafasi moja ya wazi kabisa. Lakini ndio mpira huwezi ukamlaumu. Kwenye mpira yote linatokea. Kikubwa zaidi tu benchi la ufundi, viongozi, wachezaji tujipange katika game ya nyumbani tupate point 3.
Aishi Manula leo na save nzuri kwenye mechi nzuri, penati ambayo ilikuwa nafasi ya ziada kwa maana kwa Horoya, lakini anakuja kuendelea kuweka safe wekundu wa Msimbazi Simba. Umeonaje kiwango cha Aishi Manula?
Kwanza tumefurahi. Unajua ile penalty tukajua tena ndio tayari shughuli ishakuisha hapa.
Shughuli ishaisha sasa.
Goli la pili ndo basi, lakini Aishi alitulia golini akasave ile penalty safi sana. Kwanza lazima tumpe congratulation yake ni nzuri sana, kajitahidi sana. Ndio mambo yako hivyo, lakini ndio kipa bora Tanzania hii. Kuna maana mpaka mambo haya yanafanya kama haya, ina maana kipa bora hakuna kama yule.
Na kwenye ligi huku mnahanya, mnamlaumu, mna maneno maneno nyie.
Hakuna, wanamlaumu wao, sio tu watu wa mpira, sio watu wa mpira, unajua ile kipa ndio kipa bora Tanzania hii. Mimi nakwambia hivyo she.
Na vile ndio vitu vyake. Watu wasema Manula kimataifa tofauti kabisa na Manula wa ndani hapo.
Ndio mambo yake. Akichezaga ndani kote kote mpaka kimataifa iko vizuri tu. Mimi kwa mimi ninavyomuona huku ndani vizuri, nje vizuri, iko safi tu, haina shida yote.
Hana tofauti yoyote. Bana, shukrani sana.
Asante sana.